We are here today to sensitize aspirants for various positions who are aspiring to be leaders in this country. And the Office of the Registrar of Political Parties, as we are speaking, is doing 10 similar sensitization forums across the country. So this is not just one. We are all over the country in 10 regions conducting similar sensitization program. And the message that we are passing is that first of all, we need to have peaceful elections, and therefore we are sensitizing all aspirants on the issue of peaceful campaigns. The second thing we are sensitizing them is on ethical leadership. We want leadership based on values and respect for ethics, respect for rights, and respect for dignity of the other person. Further, we are sensitizing them on eligibility requirements for aspirants so that they are clear. Anybody who wants to go for president, he needs to know what are the requirements for the presidential candidate. Those senators, governors, members of the National Assembly and Senate, as well as members of the County Assembly, we are telling them what are the requirements. We are also trying to sensitize them on how to manage electoral outcomes. In the past, we have seen people win elections and they go berserk. They forget where they have come from. We have also seen people losing elections and turning to violence or even becoming so emotional and even running into depression. So these are the things that we are trying to sensitize them on, so that at the end of the exercise, we are going to have a peaceful election, and we also have people who are empowered with the values and those who respect the values, national values and principles of governance getting through our electoral process.
Na tuko hapa pia kuwaeleza kwamba sheria za nchi hazitakuwa suspended kwa sababu ya uchaguzi. Kwa hivyo kila mmoja anahitajika cooperate chini ya sheria. Na vile vile tuna imani kwamba wakitoka hapa watakuwa wameelewa sheria ambazo zinahusu uchaguzi, na watakwenda kuzungumza na wafuasi wao na kuwaelezea kwamba uchaguzi ni mashindano, uchaguzi si vita, ili kwamba tuweze kufanya uchaguzi katika hali ya amani na utulivu, na vile vile kutii sheria kila wakati, na vile vile kuhakikisha kwamba katika muda huu wa kampeni na wakati wa kupiga kura na baadaye, sisi tutakuwa imara kuhakikisha kwamba sheria inafuatwa, na tunaomba wote, kila mtu ashikane na yule mwingine kuhakikisha kwamba tumeweka usalama katika nchi yetu.
Issue ya code of conduct. Unajua siasa inakuja inakwenda, sisi kama Wakenya bado tunabaki pale, na wenzetu citizens wanaumia, wanagonganishwa na wanasiasa kwa sababu ya pesa ndogo ama ukabila. Kama vile juzi juzi tunajua kuna kijana mwenzetu aliuawa katika meeting ya ODM na haijakuwa addressed. Kwa hivyo code of conduct ni theory, hakuna implementation yoyote inafanyika. Lazima hiyo code of conduct iwe implemented, ya kwamba hawa aspirants maneno yao, wacha kwamba act zao mtu akufe, akifanya maneno, akiongea maneno ya kugonganisha ni ashikwe. Kwa hivyo it must be implemented. Lazima hiyo document hiyo ya code of conduct iwe na backup ya security.
Yapata hamasa maalum kupitia kwa hii shirika ama tume ya usajili wa vyama vya kisiasa. Kwa miaka mingi kumekuwekwa hakuna hamasa kama hizi, lakini kwa mara ya kwanza toka tupate uhuru tumeitwa hapa kuja kupata hamasa, na ni imani yangu kuu kwamba tukitoka hapa utakuwa pia sisi ni walimu wa kuhamasisha wale wenzetu ambao wako majumbani ambao hawakuja, ili ikifika wakati wa kupeleka karatasi zetu kwa tume ya uchaguzi kutakuweko na urahisi zaidi, kutakuwa na kuelewa na kutakuweko hakuna mtafaruku kama vile jadi ambavyo ilikuwa. Na pia tulikuwa tunataka tujue, je, katika mchujo ni kweli vile ambavyo tumekuwa tukiambiwa na vyama vyetu kwamba wanachama peke yake ndo wataruhusiwa kufanya mchujo? Na wametuambia ni kweli, na wakasema kwamba watatoa zile daftari ambazo zinaonyesha majina halisi ya wanachama ambao ndo watahusika. Kwa hivyo ile njama ya kwamba Chama fulani kinajitokeza kwenda chagua mtu fulani kwa sababu wanamwona ni hafifu waweze kumwangusha. Wakati huu nafikiri umetokea vizuri kwamba tumepata fununu kwamba itakuwa haiwezekani.
Sisi kama Team Shalo tuko tayari kwa nominations and we believe all the parties are democratic party and they will have free and fair elections. Tuko tayari kwa nominations and tuko tayari kufata every single procedures and laws ambao zimewekwa na IEBC na chama cha UDA, na tunatarajia ushindi kama kawaida wakati wa nominations na tuko tayari. Na in terms of the new setup, wamesema kutakuwa na wanachama wa kile chama, mfano chama cha UDA ndio watakaopiga kura kwa nominations, which I believe hiyo ni sawa sawa kabisa because we as Team Shalo we have been tulikuwako tukiregister watu kwa miezi mengi sana. Kwa miezi mengi sisi tulikuwa tukiingia door to door, vijiji kwa vijiji, mama wafanyabiashara, mashule, kila mahali, kila kichochoro, kila mtaa, kila ward, ambapo ni wodi 5 hapa Mvita, tumeregister watu wengi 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 sana, maelfu kwa maelfu. Kwa hivyo tumejihami na waandikishaji wetu na tuko tayari kwa nomination. Tunangoja king'ora ama firimbi tuingie kwenye kiwanja tupige sakata ya nomination.